Omosh Jakababa 1 hour. Ati mada ya kwanza tuliambiwa vizuri, one man one vote one shilling, one shilling, one man one vote one shilling.
Na walikuwa wamekataa.
One man, yani mtu mmoja, one vote, vote ni kura, one shilling, shilling ni pesa. So walikataa. Raila akasema hiyo ndo tunataka, wakapinga kwa BBI. Sasa hii BBI ndio hii inarudi.
Inaona Gachagua na support.
Leo naye sitaki stress na wewe tafadhali. Walikataa mambo ya BBI na ndio hii saa hii wanaenda kutumia. Na kuna hii kitu unajua, Wakikuyu ni wajanja hii Kenya. Ni wajanja hii Kenya. Walipinga hii kitu. Ati saa hii wameshajua uzuri yake, wana support. Ukiona Raila Amolo Odinga akiongea kitu,
Lazima ufuatilie.
Upende usipende, uta support. So one man one vote one shilling inarudi hapo. Nimetoka atupee Jaluo 10 million, upe Kikuyu 10 million. Kitu ya kwanza chukua 10 million, pea Jaluo. Kitu ya kwanza Subaru, Prado na bibi. Vitu ngapi? Tatu. Kitu ya kwanza anaenda kununua gari Prado mpya na owe na nunue wallet kubwa
Naenda out Mombasa.
aweke kwa mfuko yake. Chukua 10 million pea Kikuyu. Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza anaenda kununua nyumba ya 5 million, na hii nyumba haishi ndani.
Ni shamba. Ni shamba. Iko
Anaenda kununua nyumba ya 5 million, na hii nyumba ya 5 million haishi ndani, amekodesha. Hii nyumba amekodesha nini wewe? Unakuwa mwendo si? Sasa nimesimu. Unajua Jaluo ukimpea 10 million, kitu ya kwanza atanunua nyumba na gari na aishi ndani. Akona gari na akona nyumba na akona bibi. Nyumba akonayo, akona gari na akona bibi. Yaani anaishi kwa nyumba yake. Haya, chukua 10 million, pea Kikuyu. Anunua nyumba ya 5 million, abaki na 5 million. Hii 5 million hii nyumba atanunua na aende aishi ya nyumba ya 1500. Akuna nyumba ya 5 million na nyumba yenye yeye anaishi kwa nyumba ya 1500.
ndani ya mabati. Ndani ya mabati.
Piga hesabu, hii nyumba amenunua 5 million. For example tuseme tu mwezi moja analipwa 2 million. Piga hii 2 million kwa 1 year, ako na pesa ngapi? Jaluo na kiburi yake na gari yake ako kwa nyumba yake. Yeye ako na nyumba Nairobi, alipi rent. Ati ana save na utakufa uache pesa. Bwana, kama uko na pesa tumia. Wacha kuangalia kesho. Ukipata 1000 kula yote. Ya kesho Mungu anajua. Ati umepata 500. Ati unakula 300. Unaweka 200. Bwana utakufa, wacha hizo 200. Utawachia nani? Wewe ukikufa umekufa. Bwana unaangalia nyuma. Ati wote ati na save watoto yangu, watoto yangu wako. Oh, mama yangu wako. Bwana ukienda umeenda. Mzee, tafadhali wachana hii mzee. Nikimalizia ati Honorable Raila Amolo Odinga ati ameingia kwa serikali.
Mano baba.
Tulisema na bado tutarudia. Raundi 2027 Watu wa Mount Kenya, mupende musipende, mutakuwa upinzani. Mutakuwa upinzani na imeanza tu.
Na kwani wanakwanga upinzani kweli?
Na
Juu wamezoea serikali. Wataanzia wapi?
ukipata Mjaluo, Mluhya, Mkisii, Masai, Mkamba mwenye na support Kikuyu akuwe president 2020, inapewa upeleke Mathare ama uweke chini uchape maviboko mingi sana. Mupende musipende, Raila ni mjanja. Unafikiri Raila ni mjinga? Raila ni mjanja. Raila amekaa chini akaangalia vizuri. Oh, mimi Raila Amolo Odinga nimeibiwa mara ngapi? Mara tano.
Na akasupport Kibaki pia. Hawana roho safi.
Mnafikiria Raila ni Nyinyi mnafikiria Raila ni mjinga? Kwani mnafikiria Raila kuli? Baba ni mtu, yani Raila Amolo Odinga ni mtu anafikiria haraka haraka. Oh. Rigathi Gachagua, si uliingia wewe ni deputy president? Eh. Ruto, wewe ni president? Eh.
Ah, chapa kazi sasa ba.
Na upende msipende, Honorable Raila Amolo Odinga baba
Unpin.
2027 Raila aende AU aibiwe. Nimesema fanye nini? Aibiwe, asiibiwe, baba atakuwa kwa wala 2027. Hii inaambia free.
Na ni lazima. Na ni lazima.
Ati Raila akose kusimama, anawachia nani? Nani? Anawachia nani?
Kwani hao watu waoga waoga atawachia nani?
Anawachia nani? So watu wa Mount Kenya muanze kuzoea opposition mapema.
Opposition mapema. Mapema mapema. Mapema mapema.
Sasa hivi mnatupima akili. Oh, ati sasa hii Ruto ni mbaya. Wakati Uhuru alikuwa anaambia, oh, mpigie Honorable Raila Amolo Odinga kura, si mlikataa. Sasa hivi ulipigia Raila Amolo Odinga kura, unaumia.
Walisema ufai.
Ulipigia Ruto, unaumia. Ya mwisho nikimalizia, leo nimeshangaa polisi mzima anaiba mchele Kenya.
Na landlord anauliza vacant single room.
Kenya.
Na alikuwa landlord.
Nimeshangaa Ukambani ati polisi amevutwa kazi, ameiba mchele. Yaani rais Pisori.
Kama polisi nako njaa na wananchi nao wa Kenya
Sasa mimi najiuliza kama polisi anaiba mchele, polisi anaiba mchele. Bana, hii serikali ya Ruto tumeona vituko na bado hatujaona. Tumeona vituko, uende wazimu ni wengi.
wamekuwa upside minded.
Tuliambiwa bottom
Hii serikali imekuwa upside minded.
bottom up. Tuliambiwa tunatolewa chini tunawekwa juu. Sasa hivi tumetolewa kwa bottom up, sasa hivi tumepelekwa kwa chokora direct. Tuliambia bottom up, tunatolewa juu, tunatolewa chini tunawekwa juu. Tumetolewa chini tukawekwa juu, hapo juu tukapelekwa chokora direct. So
Mosongea wanawa.
niambie mtu yenye saa hii kwa serikali ya Ruto, niambie mtu kwa serikali ya Ruto kama sio mtu wa UDA mwenye nasikia vizuri,
Mosongea wanawa. Peleke jaketi yake kama kunguni hapo.
itafika hapa mbele hakuna hata mtoto hata moja ataenda shuleni, hakuna. Saa hii unaona mtu akona degree, mtu amesoma, hakuna kila kitu, hakuna kazi. Saa hii hata mimi saa hii nikipatana na mtu yote mwenye ako na mimba, unazaa mtoto atafanya kazi gani? Hakuna ya kuzaa. Unachukua pesa yako yote unafundisha nayo mtoto. Huyo mtoto wako anachunga ng'ombe, atafanya kazi ya mjengo.
Na bado hata hana nguvu.
Mtu amesoma hadi saa hii unasoma from nursery hadi form 4.
Alikuwa amezoea blue band.
Unasoma from nursery hadi form 4, bas masomo imeisha na hapo. Hata sijui degree kwa serikali ya Ruto unasikia tu 800,000, 600,000, 1 million utapata wapi? Wapi utapata wapi? Wewe soma primary. Ukitoka primary mjengo direct.
Hata usiende mambo ya university.
Soma hadi class 8. Na saa hii wenye wajasoma hii Kenya, unapata mtu hajasoma.
Kwako. Wewe uria wewe. Wewe uria na hiyo koti yako imebeba kunguni hapa.
Ukiona mtu amesoma, ukiona mtu amesoma na mwenye hajasoma, mwenye hajasoma akuna akili na hata amejipanga kushinda ule ambaye amesoma. Angalia Sudi.
Muda class 5 term 1 class 4. Yani ukiona venye nani Sudi anafanya, unaangalia huyu ni mtu wa form class 5 term 1 class 4 kweli.
Hapa anapata ndege za kubwa kubwa.
So wenye wamesoma, si ati sisemi kusoma ni mbaya, lakini umesoma unaenda unakuja Jakara, yani
Kupata knowledge kidogo kuangalia mtu kama Orea.
Nyamaza bwana.
umesoma uko na degree, umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi
Sema almost time room.
kwa serikali ya Ruto. Ukiongea Subaru direct na raundi simuliona raundi mnatusika raundi, mnakuja kunisika. Njoroge, nitaa Njoroge, nitaa Njoroge,
Kang'ethe. Adoa nyoba.
nitaa Njoroge.
Adoa nyoba.
Polisi anakusika pap, piga Njoroge simu. Halo, uko wapi?
Wewega.
Nimeshikwa na polisi, kuja na ngumi.
Nakore rogogo.
Asante sana.
Nakore rogogo.
Usiku.